Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeiwahi Ramadhani ya mwaka hunu na kuwa leo ndio tarehe kwanza ya Ramadhani. Hii ni neema kubwa, na kabla yote ni lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu si akili yako wala uwerevu wako wala nguvu zako ya kuwa umeiwahi. Wangapi mwaka jana tulikuwa nao na hatuko nao? Kuna tulikuwa nao Mwenyezi Mungu amewatukua amewapeleka Darul Haqi, na kuna wengine tuko nao lakini hawawezi kuja mahali kama hapa, ni wagonjwa, wana nyudhuru zao. Kwa hivyo wewe uliopata afya na ukaiwahi Ramadhani, sio kuwa ni akili yako wala sio kuwa ni mambo yako wala si uwerevu wako. Wangapi ni wazima lakini hawawezi kufanya mambo kama haya, kuhudhuria misikitini, kuja kwenye madarasa, kufunga Ramadhani. Ni wangapi? Wangapi walikuwa watamani wafikishe Ramadhani, Shaabani wametuata. Tasikia kwenye mahabari watu wamepanda magari, watu 30 wamekufa mara moja. Kwani nani alipanda gari akaamua kwa mimi nitakufa? Kuna mtu anapanda gari asema mimi nitakufa? Ile ni Mwenyezi Mungu, ni kadari yake. Sasa wewe kwa uhai si werevu wako, kwa uhai ni kadari ya Mwenyezi Mungu amekujalia. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shukrani nyingine ni wakati wote unapokuwa msikitini, wakati wote unasikiza khutba, unangojea swala, unafanya jambo lolote ndani ya msikiti, basi tia nia ya itikafu hapo hapo ulipokuweko wewe, tia nia yako, sema mimi badili kuwa nasikia na darasa napata thawabu, na pia natia nia kwa mimi niko itikafu. Sasa wapata thawabu mbili, wapata thawabu wasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu na mtumi wake, na wapata thawabu kwa mimi niko ndani ya itikafu. Kama tulivyoelezwa, malaika huwa wakijifakhiri, Mwenyezi Mungu akijifakhiri mbele ya malaika akisema, angalia kaumu zangu wako katika nyumba yangu, na hakuna pahali pazuri kama msikitini. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema, khairul biqai almasajidu wa sharrul biqai alaswaqu. Ukitaka pahali pazuri, makawanda mazuri, sehemu mzuri ni misikitini. Na ukitaka sehemu mbovu na sehemu ambayo kwamba haiketiki ni sokoni. Manake misikitini ni pahali pa ibada, ni kusoma Qur'ani, ni kuswali, ni kusikiza maneno mazuri. Na sokoni si wenyewe twajua sokoni yanayoendeka. Sokoni kumejaa urongo, sokoni kumejaa uchafu, sokoni kumejaa kila kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Mkimuona mtu apenda kuketi misikitini, kazi yake yeye kuketi misikitini tu. Wakati wa swala, kabla swala amekuja msikitini, baada swala ameketi msikitini, kila wakati mambo yake yako msikitini. Fashhadu lahu bil iman, mtu huyo mshuhudilieni kwa anao iman. Na kinyume chake ni yule anayehepa misikiti. Qur'ani ishatwambia, wa idha qamu ila salati qamu kusala. Kuna watu ikikurubia swala huweko nde nini, mi bado mpaka nisikie imamu amesema Allahu Akbar, ndio mbio hapo utamkuta atakuja kutawadha mambio hapo. Akifika mlangoni imamu ataka kurukuu, yuampigia yoye imamu, amwambia inna Allaha ma'as sabirina. Siku hizi imezuka lugha, humwambia imamu inna Allaha ma'as sabirina. Imamu akusubiri wewe, wewe ni nani mpaka usubiriwe? Kwani wewe ni raqibu, ni atidi, ni malaika mwenye kuandika thawabu ataka kuandika wale maamumini. Umwambie imamu mpige yoye, au useme huyu imamu uko spidi sana. Ulikuwa spidi ni wewe uliogopa kuja msikitini. Watu hungojea swala. Mtume asema maadama rajul yantadhiru sala, Wewe waandikiwa thawabu za swala ikiwa uko ndani ya msikiti, muda waisubiri swala. Ukiwa waisubiri swala kwa nusu saa, basi ile nusu saa mzima wewe waandikiwa thawabu, ile nusu saa wewe waisubiri swala. Na kinyume chake wewe ukija baada ya swala mbio mbio, ni alama za wanafiki. Wanafiki Mwenyezi Mungu atuambia, wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kuja katika swala wasimama ni wavivu, atakaa nje asubiri mpaka wasikie waladhdallin, imamu amesema amin, ndio mbio wakimbilia msikitini. Hiyo si alama ya mu'min. Alama ya mu'min, keti, ngojea imamu adhini, ngojea imamu akimu swala, akifika kad qamati swala, nenda simama uswali, ili utakuwa na makini. Hata ukija kwenye swala huna pumzi. Kuna mtu atasikia ikama ya swala ndio amekuingia ndani ya swala, pumzi hapo, huku amefunga Allahu Akbar. Swala gani unaswala? Kwani wafanya mazoezi wewe? Kwani wakimbizana wewe? Au uko kwenye futboli wakimbia mbio? Wewe uko kwenye swala. Innama salatu tamaskunun wa takhashu'un, swala ni kujituliza na khushu'i. Hakuna kitu kikubwa kama kuketi misikitini. Katika watu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakaowafinika, katika kuna watu saba watapawa kivuli. Kuna watu saba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawafinika katika kivuli. Siku hiyo hakuna kivuli. Siku hiyo hili jua litateremshwa kadiri yale madhambi yako unayoyafanya. Ikiwa wewe ni mtendaji sana wa madhambi, ni mfanyaji sana wa madhambi, lile jua litakuwa karibu na kichwa chako. Sasa we fikiria, jua linaja kwenye kichwa chako hivi sasa, jua liko meli, mamilioni ya meli, liko mbali huko kweli kweli, ambao kwamba jua liko mbali zaidi kuliko mwezi, na tunaliona linavyochoma. Tasikia watu tembea na mavuli, jua kali siku hizi hakutembeleki, na liko huko mbali. Je, siku ya Kiyama likiteremshwa chini tutakuwa vipi? Sasa siku ya Kiyama kadiri ya amali yako ndo lile jua litakavyokuchoma. Kuna watu wataogelea kwa majasho kwa sababu amali zao zilikuwa ni mbovu. Kuna watu jua lao litakuja kadiri ya shibri moja, kadiri ya futi moja litakuja hapa. Sasa ufikiri jua limeteremshwa liko kadiri yako, lakini kuna mtu mmoja, watu saba hili jua haliwapati. Mmoja katika hao wa rajulun qalbuhu muallaqan bilmasajid, ule mtu ambao kwamba moyo wake mtu huyo apenda kuketi misikitini. Mtu huyo kazi yake apenda kuketi sana misikitini. Sasa Mayahudi nao wakasema tufanye programu gani? Watu tuwatoe misikitini, kwa sababu ukiwa wapenda kuketi msikitini utakuwa na imani kweli. Ukiwa na imani mtu atakupeleka katika ubaya? Hawezi kupeleka. Sasa tufanye protocol gani? Wakasema tuwadanganye Waislamu tusiwaweke misikitini. Haya, tuwafanye nini? Tuwadanganye, tuwape aya za Mwenyezi Mungu kwa hufai kuketi msikitini. Aya gani? Wakachekura kwenye mswahafu, wachekure aya, wakaipata aya inayosema faidha qudhiyati salatu fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah. Bwana, mkimaliza ibada msiketi msikitini bwana. Qur'ani yenyewe yatuambia faidha qudhiyati salatu fantashiru fil ardhi, bwana msiketi msikitini. Mtaketi msikitini mswali mpaka lini bwana? Muombe dua mpaka lini? Msome Qur'ani mpaka lini? Msiketi msikitini bwana. Faidha kweli ni aya, si iko bwana? Iko aya katika Suratul Juma yatuambia faidha qudhiyati salatu fantashiru fil ardhi, bwana mkimaliza swala bwana ondokeni msikitini bwana, msiketi msikitini bwana, nendeni muangalie kazi zenu. Na we kweli kweli ni aya, hutaketi msikitini. Na kama huketi msikitini imani yako hauna, ushapokonywa imani. Ukiwa huna imani, kudanganywa ni mara moja. Mwenyezi Mungu akishakutoa imani kwenye moyo wako, hata kwenye kanisa utakwenda wewe, hata kwenye Ukristo waweza kwenda wewe, hata msalaba waweza kuvaa, kwa sababu huna nini?
Imani. Hupendi nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kama hupendi nyumba ya Mwenyezi Mungu, wapenda nyumba ya nani? Kama hupendi Baitullahi, maana yake kinyume chake wapenda Baitu Shaitani. Kama wewe msikiti wa kuchoma, ukimaliza swala wataka kutoka, maana yake wataka kwenda nyumba gani? Wataka kukimbilia mabarazani. Wende barazani tena uanze kusengenya kama tulivyoelezwa, uanze kusema urongo tena, uanze kupanga hili, uanze kupanga hili. Lakini msikitini huwezi kuketi kusoma Qur'ani, kusoma nyuradi, kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Basi mtu huyu Mwenyezi Mungu kuna watu saba atawafinika. Katika mtu mmoja atakayefinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni mtu mwenye kupenda msikiti. Mtu hana haraka ya kutoka msikitini. Mtu hapo kwamba kila wakati yeye hata ukimweka msikitini kwake yeye ni raha. Ukimpa appointment ya kukutana msikitini, bwana mimi na wewe tukutane adhuhuri baada ya swala, mtu huyu furahi, alhamdulillah. Lakini kuna watu bwana, baada tukutane msikiti gani huno? AP, tukutane msikiti wa AP baada dhuhuri tukutane naye. Amba bwana, mambo yetu tukutane msikitini bwana, si unaambia hoteli bwana, kama na appointment tupeleke hoteli tukutane. Msikiti hufanywa pia appointment. Hii misikiti pia ina appointment. Msikitini waweza kuzungumza mambo yako, biashara zako, kazi zako, faida zako, mambo ya kheri yote yafanywa ndani ya msikiti. Hata kuna wengine ukwambia msikiti haufai kuliwa. La, ni fikra khatia, ni fikra makosa. Msikitini huliwa, lakini kiustaarabu. Hata ndani ya msikiti watu hula, hulala, lakini kulala kwenyewe kwa kiustaarabu. Waweza kulala ndani ya msikiti, lakini sio ndani ya msikiti ukija utakulala umeeneza neti msikiti mzima. Umekuwa ni guest hii, ni guest house. Usieneze neti msikitini, hulalwa. Watu waweza kulala kwenye carpet pia, ukilala ni afya kubwa. Msikitini waweza kula. Wakati wa maswahaba watu walikuwa kila ndani ya msikiti, Mtume alikuwa akiletewa tende ndani ya msikiti na akifunga, na watu wakila ndani ya msikiti. Msikitini pia ni pahali pa jihadi. Mtume alikuwa akifundisha watu jihadi ndani ya msikiti. Msikitini pia ilikuwa ni hospitali. Wangapi wamekuja kutoka kwenye jihadi ndani ya msikiti, wakaja na jicho, akamwambia Mtume, jicho letu limetoka, na Mtume akawaregesha wenye majeraha, Mwenyezi Mungu akawapoza. Ndani ya msikiti ilikuwa ni kliniki pia, watu fanya matibabu. Huu msikiti si jengo limewekwa ni kuswaliwa tu. Hiyo ni fikira yako mbali hiyo. Msikiti ni faida hata kwa meeting. Mna meeting yenu ya dini, si tutakwenda dawa, tufanye vipi? Tukutane wapi? Tukutane msikitini. Si tuna biashara zetu za halali, lakini so uko ndani ya msikitini wapanga biashara za kubeba pombe, uko ndani ya msikiti wapanga biashara za kubeba unga, uko ndani ya msikiti wafanya biashara za kuiba. Bwana, ile ploti tutaiba vipi kwa ule jamaa? Tupite hivi, kuna hivi tu. Msikiti ufanywa biashara za sawa ndani ya msikiti. Kwa hivyo wewe unapopenda msikiti, basi wewe mwenyewe ujihukumie kuwa wewe utakuwa na iman kamili. Kitu tulosikia hapa kwa mimi ni mtoto wangu, lakini ni Al-Ustadh Ali Abdallah, ametueleza maudhui mazuri, maudhui ya urongo. Hakuna kitu kilionea dunia kama hii ni kama urongo. Sijui ndio tutasema kihuku waweza kusema nini, uongo sio? Uongo. Uongo imekuwa kitu cha kawaida kwetu sisi, na hakuna kitu kinaosema urongo kama mobile. Mzee wetu alikuwa akituambia siku moja mobile, kama hukusema urongo utasema mara tano. Hii mobile kama hukusema urongo utasema mara tano. Vipi we uko nyumbani umelala, una appointment na mtu, ahadi umeagana na mtu, jamaa nakupigia simu, hayo vipi bwana, mimi tumeagana na wewe saa 5 tukutane, uko wapi? Mimi naja bwana, niko kwenye jamu bwana, hivi sasa nitafika, niko kwenye jamu. Wewe umelala, wamwambia mtu niko kwenye jamu, ushaandikiwa madhambi ya urongo. Mwambie kweli, mwambie bwana, pole bwana, mimi nimelala sasa hii ndo nainuka, nitakuja. Au umeagana na mtu, mimi niko karibu na wewe na kuona.
Wamuona vipi wewe uko nyumbani, wamuona vipi kwa Mwenyezi Mungu? Wewe waona watu kwa mbali. Hata juzi pia tulipambana na kisa hicho cha urongo. Kuna jamaa tulikuwa na ahadi na yeye, tukampigia simu, uko wapi? Asema bwana, mimi tuliagana naye sehemu moja Coast Basi Mombasa pale. Sasa tukamwambia sisi tuko Coast Basi ofisini. Asema, tukampigia simu baada ya nusu saa, ushafika wapi? Asema mimi niko karibu na Coast Basi, naiona basi hapo, hiyo basi naiona hapo, hivi sasa nitafika. Amechukua masaa mawili, yeye aiona basi na amechukua masaa mawili. Urongo wa nini? Innama yaftari lkadhiba alladhina la yu'minun. Ukiwa wewe ni mu'min huwezi kusema urongo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema la yakdhibu lmu'min, mu'min hawezi kusema urongo. Zote aliulizwa kad yasriqu lmu'min, akasema ayasriqu lmu'min? Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema kad yasriqu lmu'min. Ayazni lmu'min? Akasema kad yazni lmu'min. Ayakdhibu lmu'min? Mtume akasema la yakdhibu lmu'min. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, mu'min aweza kuiba? Akasema hawezi kuiba, pengine aweza kutokea akaibaiba kidogo. Ayazni lmu'min? Akasema kad yazni lmu'min, pengine enda akakosea akaiba. Akaulizwa ayakdhibu lmu'min? Akasema la yakdhibu lmu'min, mu'min hawezi kusema urongo. Na kweli ukiisema kama husemi urongo huwezi kuiba, huwezi kuzini. Wewe husemi urongo kweli utaiba? Huwezi. Wewe husemi urongo kweli utazini? Huwezi kuzini. Ndio Mtume akasema kad yasriqu lmumin, lakini la yakdhibu lmumin, hasemi urongo. Mumin hawezi kusema urongo. Lakini urongo kwetu sisi ni jambo limekuwa la kawaida, na yamini la urongo, alyaminu lkadhiba. Mtu anakupigia simu anakudai kwamba bwana, vipi 1000 yangu na 500 mbona hujanitumia? Unamwapia yamini, wallahi bwana, kwenye simu sina chochote, na akicheki kwenye mpesa yako una 20,000 30,000. Yamini la nini? Hakuna kitu kibaya kama alyaminu lkadhiba, yamini la urongo. Yamini kuna usehemu zake. Kwa hivyo mumin hawezi kusema urongo, na wewe ukifunga jihadhari sana na urongo. Kuna kitu kibaya kama kitu cha urongo. Urongo inavunja thawabu za saumu. Utapata kuwa umefunga, lakini umefunga nini? Umefunga njaa. Kuna watu hufunga lakini kwa somu yake illa aljua wala atwash, isipokuwa amezuia katika ile somu yake njaa na kiu tu, nyota. Hanwi maji, chakula nacho nyumbani, maji mferejini yatoka, mineral water yako hawezi kuyanwa, lakini nini? Yuasema urongo. Na hii ndio balaa iliyoshukia kwa Waislamu. Ndio hata siku hizi watu wamepiga mfano, bwana, kuona promise. Promise gani? Ha, promise ya kizungu au ya Kiingereza. Wao hawana promise. Wenye promise ni sisi Waislamu. Hakuna watu ambao kwamba wana ahadi kama Waislamu, na hakuna kitu kiliowekewa wakati na ahadi kama Uislamu. Angalia swala tu, swala inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ni kitab faradhi ambao kwamba imewekewa promise. Saa 7 hapo uswali wa saa 7 na robo, saa 7 na robo Muislamu aswali. Kwa sababu ya nini? Tumefundishwa promise, ahadi. Innal ahda kana mas'ula wa aufu bil ahdi, innal ahda kana mas'ula. Muislamu lazima awe na promise, tena promise yake iwe ya wakati. Hufai kusema urongo, hufai kuwa huna promise, huna ahadi. Mwenzako umemwambia mimi nitakuja saa 7, saa 7 kasoro dakika 2 fika. Wale wengine wametukua mfano kwetu sisi. Wewe utaona kila kitu cha Waislamu kiko na promise. Kwa nini somo ya Ramadhani tusiwekewe siku yoyote katika mwaka waweza kufunga? Hii Ramadhani ilikuwa Mwenyezi Mungu aweza kutuambia kwa Shawwali waweza kufunga, Muharram waweza kufunga, fungo tatu waweza kufunga, lakini tumewekewa Ramadhani Kwa sababu salata kanat alal mu'minina ni promise. Lazima Ramadhani ikifika ufunge, na lazima mwenzako amekuahidi ufike wakati, ni lazima ufike. Ama jambo la urongo halifai kumdanganya mwenzako. We mjibu kweli. Kama wewe huwezi kufika, mwambie bwana, time hizo bwana ulionipa mimi siwezi kufika. Kwa hivyo tujiandae sana na ukweli, kusema ukweli.